Shiki baya, ubaya, ubaya sana. Oh, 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 dharo, hao, hao, tamu ya sukari umenipa wewe.
Sisi Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tumeona umuhimu wa kumpa ubalozi wa utalii kupitia utamaduni na sanaa, kwa sababu amekuwa akitumia sanaa hii kuonesha mila, desturi na utamaduni wetu. Siti Amina anaimba nyimbo zinazoshabiana na taarab ambazo ni mziki wa mwambao wenye asili yetu wa Zanzibari. Wizara yetu ina wajibu wa kutangaza utalii kuwa Siti amekuwa akiwakilisha vyema Zanzibar kimataifa, na kesho anatarajia kuanza safari ya kimuziki kwa nchi karibia 4-5 ambazo zitakuwa ni kama sikosei ni Switzerland, Spain pamoja na Ufaransa na nafikiri na nchi nyingine. Lakini hayo tutakuwa katika bara la Ulaya. Na tunaamini pia kwamba katika hii itakuwa ni tour yake ya mwanzo kufanya baada ya tunasema post covid, baada ya uviko kidogo, hali ya dunia kutulia, huku tukiamini kwamba sisi itampa fursa pia hii pia mbali ya kujitangaza mwenyewe pia kwamba hizi tour zinaendelea za kwenda kuweza kuperform katika maeneo tofauti. Naamini yeye mwenyewe atajieleza baadaye. Lakini ndugu waandishi wa habari, kwa nini tumemchagua Siti Amina? Siti Amina ni zao la chuo cha muziki wa nchi za majahazi, yani Dhow Countries Music Academy. Ama baada ya kumaliza elimu ya diploma aliungana na wenzake kwa lengo la kuendeleza vipaji vyao pamoja na kutunza urithi wa sanaa hii waliopata kutoka kwa wazee wetu, akiwemo Bi Siti bin Saad na Bi Fatma Baraka umaarufu marehemu Bi Kidude. Tuna imani kwamba safari yake hii ya muziki huko Ulaya, yani ya European Tour, mavazi yake, silka na tabia zake zitaiwakilisha visiwa vyetu vya Zanzibar uzuri kabisa. Hapo hapa waziri mwenzangu Lela, sasa yeye ameenda kwenye elimu, mimi niko hapa. Kwa hiyo niseme tu rasmi kwamba sisi kama serikali bado tunamtambua Zuhura maarufu Zuchu, bado ni balozi wetu hasa katika utalii wa ndani. Na mimi nafikiri ndio dhana kubwa alikuwa anaangaliwa katika hilo na maeneo mengine. Lakini unajua kazi hizi zinapokuwa za ubalozi wa heshima ni juhudi zako wewe mwenyewe katika kujitolea na kuleta taarifa zako na ukaribu wako na serikali. Mimi mpaka sasa hivi bado kwa bahati mbaya nzuri hatujaonana, lakini naamini pia ipo siku tutapata kuonana, tuje tukaa anipe mikakati yake, kwa sababu hili halina borders. Naweza kuchagua watu 100 kama wizara yetu, tukao hata 200, lakini kila mmoja utakuta kwamba huyu anatenda katika kasi zaidi, huyu anapungua, mara anapanda, anafanya juhudi zake zaidi. Hata ukiangalia leo Siti, tunampa balozi yeye. Tumejadili sana kama serikali na wizara yetu, lakini Siti na wenzake bendi. Lakini kama moja kwa moja mimi kama kiongozi wa wizara napompa mtu heshima, nataka lazima I own ile ownership, aijue ni yeye, kwa sababu tunatambua Siti ni kiongozi na pia ni kiongozi katika bendi yake kwa njia moja au nyingine, kwa sababu yeye ndio mwimbaji na anaongoza, lakini na wenzake pia. Kwa tunachokitaka anachokizungumza kama kwa niaba tuna deal na mtu mmoja, lakini tunathamini bendi yake yote kwa jumla.